Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive nyingine poa kabisa kupitia Carrymastory TV. By the way, kama unakumbuka hivi karibuni kuna harusi ambayo ilifanyika kule nchini Nigeria kati ya msanii wa Bongo Flava namzungumzia Jux na Priscilla ambaye pia ni Mnigeria, mmoja kati ya Watanzania pekee ambao pia walihudhuria vyema kabisa. Yaani namzungumzia MC bora kabisa kutoka Tanzania ambaye pia alituwakilisha vizuri kule Nigeria ni MC GARAB. Sasa najua baada ya kufika Bongo tukasema tumwache apumzike kidogo, shughuli ilikuwa ni ndefu na tukaona tumtafute leo tupige naye story kidogo, atupe dodoo zile za kule ilikuwa kuwaje. Unajua bwana, tumezoea GARAB mara nyingi anafanya shughuli hizi nyumbani, lakini ni mara kadhaa pia anasafiri kwenye nchi tofauti tofauti. Mimi naitwa Roger Mastori, karibu kwa ajili ya exclusive poa kabisa. Bro, ni aje?
Fresh inakuwaje Roger?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bana, kwanza tuwape maua yenu bana. Unajua tulisema tusipowapa maua bana tunaonekana Watanzania bana tuna roho fulani zile za korosho. Si unajua?
Yeah. Nashukuru, nashukuru na kama ulivyosema mimi nimepata nafasi ya kuwakilisha mamisi wenzangu, nimepeperusha bendera na bendera niliibeba kiukweli, sijawaangusha.
Okay. So that's nice. Mimi nimefurahi kwa sababu na harusi imekuwa ni trending na sijui kwa experience yako labda pengine kuna harusi kweli imewahi kutrendi kama hii harusi ya Jux na Priscilla?
Kiukweli imetrend zaidi, sijawahi kuwa na harusi ambayo imetrend kwa sababu inazungumzia ni nje ya mipaka Tanzania. Yes, na sio tu East Africa, ni West Africa na East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hii imekuwa ni kubwa sana kwangu pia.
Okay. That's nice. Tupe experience kidogo, labda pengine umeshafanya shughuli hizi mara nyingi kwenye harusi tofauti tofauti na labda umepata experience mpya so far ya situation moment za hapa na pale, drama na nini kwa Nigeria ilikuwaje tofauti na harusi zetu ambazo pia mara nyingi tunaona? Tukianzia pia kwanza kwenye ile harusi ya tradition ambayo pia ilianza, si ndio? Ndo ili trend sana kwa sana.
Well, mimi kwanza sio mara ya kwanza kufanya harusi ya wa Nigeria, lakini nyingi nimezifanyia hapa. Unakuta binti wa Kitanzania anaolewa na Mnigeria, kwa hiyo wanavyokuja wale wanakuwa na zile mila zao. Kwa hiyo nimekwisha zifanya nyingi, of course zipo nyingi za kutosha tu. Yes, kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya mwendelezo, lakini sehemu nyingine ambako mimi nilikuwa mgeni nchi nyingine na wale ndio ambao wametu host. Experience ilikuwa nzuri kwa sababu nilipata kujifunza vitu vingi zaidi. Nilipata kujifunza culture ya wa Nigeria, mwana hususan Yoruba ambayo ndo kabila la yule binti.
Yoruba.
Ni Yoruba yule binti. Yes, kuna makabila mengi, ila makabila makubwa ni Yoruba, wa Igbo pamoja na Hausa. Hayo ni makabila makubwa.
Okay.
Lakini Yoruba ndo kabila la yule binti. Kwa hiyo nimepata kujua culture zao kwenye traditional pale, na nimepata ku link up na wale MCs. Of course nimekutana na celebrities, mjua.
MC mlikuwa wangapi kwenye ile harusi?
Kwanza kuna ile siku ya kwanza ya traditional kulikuwa kuna segment. Ile segment ya traditional ambayo ilianza saa 5 mpaka saa 9 mpaka saa 10 hivi. Kulikuwa kuna MC wengi, kulikuwa kuna MC wawili wa kike.
Wawili. Okay.
Mwana wa mama fulani hivi wana vibe wao.
Wamechachuka hatari.
Wamechachuka hatari. Yaani hao mzee kila tukio dakika sifuri wanatengeneza tukio la kukupiga pesa. La kuchomoa tu mwokoto. Unaona kina Jux alikuwa anatoa mwokoto kina Fatuma wale. Yes, kwa hiyo wana vibe lao. Alafu hamna muziki, yani ni ngoma tu.
Okay.
Kwa hiyo akilianzisha ti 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 ti, inapiga kigoma ti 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 Ololufemi. Yeye mwenyewe anaimba mwenyewe. Hamna muziki, yani ndo DJ, yeye ndo MC. Kuna ile kinoma. So it was very nice na baadaye sasa ndo kawa na segment nyingine ambayo ilikuwa ni reception. Kwa kama tunatoka ukumbi A tunakwenda ukumbi B mkubwa zaidi. Umeona ambako ndo watu baada wengine walikuja, kuna ambao walikuwa wapo ya traditional, kwa kuna reception ambao ndo watu walikuja sasa kuna reception na mimi ndo nilikuwa among the host.
Okay.
Yes, nilikuwa na my brother anaitwa TA the Turn Up MC Nigeria, alafu kuna sister moja anaitwa Chioma, maisha kubwa sana pale Nigeria.
Yeah.
Alafu all the way from East Africa, Tanzania. God what?
Got who?
I was there, man. Kwa hiyo nimewakilisha, it was nice kwa sababu hiyo ni kama kila mtu alikuja sasa pale. Mastaa wote, viongozi wa serikali sijui walikuwepo pale, magavana sijui wale walikuwepo pale, au mainfluencer kina Ndaro wa kule.
Kina TX Dula. Maana kule ni wakubwa na wanafanya vitu vingi na of course wanaheshimika sana sana na wana mkwanja, yani wako vizuri. Kwa hiyo alikuwepo pale content creators hao. Alafu sasa baadaye ndo kukawa na hiyo after party. After party sasa nakuja kuna Hyperman. Unajua Hyperman?
Mwana hype wale.
Wale wana hype wale hatari. Wanapiga ngoma zao zile jamaa, yani jamaa masaa mangapi lakini hachoki. Unaona kimshipa kimekaa hapa lakini ndo kama anachochea moto yani. Ah, noma. Show me the energy, show me the vibe, show me the energy, show me the vibe. Tan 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 tan. I say wewe. Noma, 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 noma sana.
Okay, so speaking about tradition, ile kabila la kina Priscilla ndo mara yako ya kwanza kwenda kuhost, haujawahi kuhost kwenye ile kabila, si ndio?
Nishawahi.
Ushawahi?
Wairuba nishawahi sana. Nafikiri Wairuba ndo wanaoa sana nani wa Tanzania.
Ah, okay.
Na kule nimekuta Watanzania wapo.
Kibao.
Ambao wameolewa kule. Wengine walikuja kunitembelea hotelini.
Ah.
Kuna mmoja ambaye nilifanya shughuli yake hapa pia yupo kule. Kwa hiyo naye alikuja kunitembelea akiwa na familia yake. Nakumbuka siku ya harusi alikuwa mjamzito. Kwa hiyo siku alikuja kunitembelea hotelini akiwa na katoto kake kana miaka 2 sijui 3.
Okay. Sawa. Mmoja kati ya kitu ambacho kilitrend kwenye mitandao ni siku ile ambayo pia ni ya tradition. Tuliona pale wakina Jux na kina Billnass na washikaji zake Jux ambao pia walihudhuria pale na pia Diamond Platnumz alikuwepo. Kitu ambacho kiliwa surprise wa Bongo ni ile moment ya wao kulala chini. Wakasema, ah, hii nini tena? Mbona kama tena wanawadhalilisha wasanii wetu afu pia ni wakubwa na nini? Kwa experience yako, kwa sababu tayari ushafanya shughuli hizi, labda ungeombea nini wa Bongo kwa wote ambao labda pengine walikuwa na hisi la kama wanadhalilisha hii tradition ya namna gani na nini?
Ile ni tamaduni na of course kwa hizo ambazo unazifanya watu hao wenyewe si wana Nigeria wanakuja wanalala. Yeye na bwana harusi na groomsmen wake wanalala kwa wazazi, nashika miguu hivi. Unajua ile ni ishara ya unyenyekevu sawa na kuomba ridhaa ya wazazi wa waruhusu uweze kumchukua binti yao. Kwa pale kuna maneno ambayo mnakuwa mnaongea, sawa, kuna maneno ambayo unakuwa unaulizwa unajibu. Umeona? Kwa hiyo anajibu Jux, anajibu Jux, anajibu Jux.
Anajibu pale ni Jux.
Kwa hiyo anakopo wanalala hivi. Kwa hiyo ni ishara, ni sehemu ya tamaduni na wanatolewa maokoto sana tu.
Oh.
Kuna kibunda anatakiwa na kikabidhi pale pia. Kwa hiyo ni sehemu ya tamaduni ya kwao ya Yoruba. Mimi sikushangaa, ilikuwa ni mwendelezo tu wa vile ambavyo sasa kwa mfano unaona pale yule anaomba ukiguswa unaamka. Sawa, kwa hiyo aliguswa Jux akaamka, akaguswa Edward Nyerere, akaguswa nani wale wa mbele mbele. Sasa watu wengine kunanyanyuka wakaanza kunyanyuka huko nyuma, wakaanza
Regime Chansa. Nilimuona Billnass naye alinyanyua kichwa pale.
umeona sasa, wakaanza kunyanyuka, walikujua kabisa kwamba ndio muda wa kunyanyuka, hawakusikia vizuri. Wakapiga faili, wakarudi tena kulala.
Kwa hiyo kumbe pale ulikuwa ukinyanyuka bila ridhaa yao unapigwa faini.
Unapigwa faini. Kwa hiyo warudi tena kulala. Ikawa mpaka uguswe ndo nani, wakapigwa faini. Kwa wakalala, wakatolewa maokoto ndo wakaamka.
Okay, na walikuwa natoa kweli?
Walikuwa wanatoa, walijipanga. Walijipanga. Jux alikuwa na kibunda. Hatari, washikaji ilibidi wengine walikuwa ambao walikuwa hawajapanga waombe vibunda. Kwa sababu kuna picha inaanza kuna kuingia tu. Kama hajaingia ndani, hawajavuka kuna kimstari, wamewekewa kikapu pale. Wanakiweka. Anaweka, kila mtu anaweka. Bwana, sasa nyuma kule, wewe mwanangu naomba, naomba, naomba. Kwa alikuwa anapewa kibunda na wanaweka.
Okay.
Ndio akaingia ndani.
Sawa, na story nyingine ambayo ilitrend ni kuhusiana na dress code ya wageni waalikwa, wakina wale wakina Billnass, wakina nani, wakina Diamond walikuwa wamevaa rangi ya pink ile kama sijakosea, rangi ya pink ya.
Pink yeah.
Ilikuwa ni dress code ya harusi au ni tu kwamba ni ile Nigeria inabidi uvae kwa sababu kuna mavazi ya rangi tofauti tofauti, wanaume tena pink vipi bwana?
Wale ni groomsmen. Wale ni groomsmen na kulikuwa kuna groomsmen na bridesmaids. Wale mabinti ambao wanakuwa na bi harusi au the guys ambao wanakuwa na bwana harusi. Na ile ni rangi ambayo ilikuwa imepangwa na stylist.
Mchaguliwa.
Unajua kuna stylist wa shughuli. Kwanza tuna stylist, kwa hiyo anachovaa Jux, anachovaa maids, anachovaa wazazi, kipo planned kabisa. Unajua eh? Yes, kwa hiyo ile ni rangi ambayo ilikuwa imetoka elekezi, ndio nao wakaishi nayo. Walikuwa hawana jeans. Mimi ndio nilikuwa nimevaa ile black and gold. Yes, kwa sababu mimi niko ni MC, so niko na freestyle.
Okay.
Yes, otherwise pia labda wangenipangia MC nao uvae kitu fulani, lakini mimi nikopo nina option.
Kitu gani cha msingi ambacho kikushangaza sana sana kwenye kipya kwangu afu sio vitu vyangu?
Kuna kitu fulani hivi ambacho pengine pia sikufurahishwa nacho ni ile hali kwamba MC anatangaza program fulani, umeona, lakini sasa anakuja mtu kwa sababu ni mtu fulani mkubwa, umeona, yeye mtu ana begi lake, yani anaweza akaja, anakuja anaongea na maharusi, anataka kupiga picha, wakati MC unaongea, yeye sio shida zake.
Mtu ana begi lake.
Yeye sio shida zake, anakuja mtu anapiga picha na nini, you see, yeah, kwa mfano moment nzuri kama nataka maharusi wanataka wafanye first dance pale au familia ifanye dance, special dance. Unaona sasa mtu ana begi anakuja, akamwona mtu rafiki yake choo, anakuja pale pale mbele pale wanapiga picha. Ilikuwa nanikata kule. Nikauliza vipi sasa, this is Nigeria.
Hapo ulikuwa unamuuliza MC mwenzako.
Hey, I was like, ah, this is Nigeria brother. Hey, hapo nakuwa pole tu, amalize aondoke.
Okay. Unahisi kwa nini Jux alikuwa analia? Maana watu wamemdhihaki sana kwenye mitandao. Oh, Jux inakuwaje na unalia lia, na hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka last time tunakumbuka meneja yake Swagdadi alilia kwenye shughuli yao hapa Tanzania. Lakini pia tumemuona kule Jux na amelia zaidi ya mara tatu, ujue Diamond anampa ile leso, anajifuta macho na nini.
Ah, nafikiri ni emotional wise zaidi. Unajua ile moment ilivyotengenezwa, the way ambao waliibuni ile, ilikopo mambo ya emotional yanaingia sana. Unamuona mkeo analetwa na baba yake, unajua eh? Na ile moment ni kwamba baba anakukabidhi wewe, umeona yeye sasa he's done. Kwa hiyo unakwenda kuwa baba wa yule binti, unajua eh? Tena pale sio Jux tu, hata bi harusi pia angetakiwa alie, umeona eh? Yes, sasa Jux sasa yeye amefikiria mengi.
Yuko too emotional.
He is too emotional. Amefikiria mengi, lakini pia nilipata nafasi ya kuongea naye na alinijuza kwamba akifikiria mapito yake, umeona yeye kama msanii, lakini pia kuna mahusiano yake, yes, mahusiano yake ya nyuma, na imefika time sasa amempata mtu ambaye ni sahihi na ambaye ni kama amefungua milango mingi imezidi kufunguka, na anamshukuru Mungu sana kwa hiyo moment ambayo amefika.
Ya nyuma.
Kwa hiyo kuna hizo mixed feelings zinakuwepo. Kwa hiyo chozi lilimtoka Mnyamwezi, na mimi kama ulisikia niambia lia Mnyamwezi lia.
Alikuwa anamjaza.
Mimi nilikuwa namjaza Mnyamwezi lia lia. Kwa hiyo naye akawa analia, akasema yes. Acha nilie Mnyamwezi, jicho nyanya, toa chozi. Alishindwa tu kufanya ile hii. Lakini
Sema Jux bwana washikaji walikuwa wanasema ah, Jux bwana too much hii na nini. Kwa nini asiwe Priscilla alie afu tena alie yeye mtoto wa kiume wapi na wapi?
sasa nilimwambia shughuli ya bongo akilia tunampiga. Imetosha sasa.
Imetosha. Wanasema kila mmoja atalia, utashangaa pia mara baada ya Swagdadi Jux tunaweza kumuona tena Jimmy Chansa pale, mara MC wetu tena Garabi naye analia.
Umelia sana. Yeah, kwa hiyo tumwambia bwana kuna shughuli ya bongo bwana ukilia tunakupiga, acha ujinga wako. Yeah, kwa hiyo na vile vile tu vinatokea tu automatically, sio kwamba unapanga. Yeah, kwa hiyo ilitokea tu emotional na ni machozi ya furaha.
Okay.
Kwa hiyo Mnyamwezi ni moment pia ambayo it was nice kwa ukiangalia, japo wengine wanadhihaki, lakini wengine nilikuwa naona sasa nilivyopost pia wengi walikuwa wanaweka kwenye Insta stories zao, wanasema kama sio hivi usinioe. Kwa hiyo kama wanaambia Wanyamwezi wao pia walie. Yeah, so ni kitu kizuri. Yeah, it's a good thing.
Okay. Sawa, watu walienda mbali sana pale ambapo pia baada ya kuona baadhi ya wabongo, kwa mfano Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia ameonekana ametunza pesa nyingi sana kule Nigeria. Hatukumuona Garabi naye akitiatia mpunga, tumeona Diamond amesema kwamba maana yani kwa haraka haraka ametunza kama I think ilikuwa dola milioni 40, eh? Kitu kama hicho.
Mimi aliniambia kama milioni 52 hivi ametunza.
Milioni 52.
Milioni 52 hivi ametunza.
Dola ilikuwa ni kama dola, I mean kama milioni 100 hivi ya kibongo kwa hesabu ya haraka haraka.
Ya, haifiki milioni 100 haifiki. Yeye mwenyewe aliniambia. Labda kama kwa dola ni kama milioni 50 plus.
Okay.
Yes, lakini labda kuna zile za pesa madafu ya pale pale. Labda zile maki ilikuwa na kibunda kingine kikubwa tu. Kwa hiyo kuna uwezekano ilikuwa kinakwenda labda zile zilikuwa kama milioni 2 3.
Okay.
Lakini 100 hapana. Yeye mwenyewe aliniambia ametunza milioni 54.
Ya dola.
Ya dola, ya dola. Yaani ambayo ni kama ya kibongo.
Milioni 54. Ah, okay.
Ndio ambayo amespend pale.
Bana bwana. Unajua ni mpunga mrefu huo ujue.
Sana sana bro. So nataka na mimi nitunze nini?
Ungetia hapo gala huu anaweka naye mzigo wake.
Acha masiara. Mimi nimekuja hapa watoto wanatakiwa warudi shule, mshikaji wangu. Nafika tu wao ripoti hizi hapa, watoto watakiwa warudi shule na kuanza kupigana simu na headmaster. Huyo mwanangu after anaanza kushindana na Diamond, anaanza kushindana na Wapopo wale, sababu jamaa wana begi. Begi wanalo. Kwa hiyo Diamond pia alikuwa anafanya vile pia strategic na I'm pretty sure. Kwa sababu yule ni msanii. Umeona? Na akiwa anaongelewa kama vile baada ya pale Voice alitengeneza statement mpaka Wapopo wenyewe wanaanza kukataa na wasema East Africa wanatukimbiza. Diamond ni tajiri kushinda. You see,
Nimeona wa Nigeria wanaongea sana kuhusiana.
kwa hiyo pia yeye anaweza kawa alifanya, lakini pia business wise nafikiri I'm pretty sure alikuwa anajua anachokifanya.
Okay.
Alikuwa anajua anafanya kitu gani. Na kweli story aliiacha pale. Na unajua ile ilikuwa ni after party, shughuli ishaisha, kwa hiyo kuna uwezekano tungekunywa tu pale tukaondoka. Lakini kwa sababu kamera zilikuwa pale mbele, alijipanga kwa ajili ya hilo pia.
Sasa Garabi, kwa jinsi ambavyo wanavyoona tumewakimbiza sana Wapopo kwenye swala la kutunza, si ndio?
Hapana. Hatujakimbiza.
Wapopo walikuwa noma kabisa.
Ai, wewe. We. Sasa wale ndio shughuli zao kabisa. Sasa kuna mtu kuna jamaa alikuja na begi. Sawa. Kuja na begi, alikuwa anatoa vibunda papa anaweka. Baadaye akachoka ile akalibidua ile begi bidu. Akaacha mzigo pale. Hatari. Tena dola.
Balaa.
Sio ile pesa ya nani ya pale. Yaani wala wana mzigo. Kuna kutunza tu. Mimi all the videos nyingine nilishare na mama yake anatunzwa. Kwa ile mifuko ile misalfeti ya shangazi inajaa, na moja linajaa linapelekwa pembeni, kuja nyingine inawekwa pembeni. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kuwatunza kikweli sisi tumejaribu, lakini wao wako vizuri.
Garabi, Jux ana deni kubwa sana la kuonyesha wa Nigeria kwamba sisi ni noma kabisa. Kile ambacho tumekifanya kule Nigeria, sisi tunakuja kuua kabisa Tanzania. Jux anasemaje kuelekea pia kwenye event yake hapa Tanzania?
Pressure ni kubwa na pressure kweli, yani na wanafikiria. Kwa hiyo nafikiri ni time nzuri ya event planner wake kujipanga, kwa sababu amekwishaona kama alikuwa amepanga hiyo kawaida. Kwa hiyo anaona ana kazi ya ziada ya kuifanya, lakini pia sio kwa event planners tu, hata kwa service providers wote au vendors wote ambao wamepata nafasi ya kuhudumia siku hiyo, nikiwepo mimi pia MC Garabi, you see, kuanzia mpambaji, kuanzia mtu chakula, yani tuna kila sababu ya kumbeba mshikaji kuwa anakuja na kitu kizuri, you see. So yeye ana pressure, hata vendors pia ana pressure, kwa sababu mwisho wa siku ndo safari hiyo. Bella Niger wanaisubiri, sijui Wedding Nigeria wanaisubiri, umeona. Kwa hiyo mipango bado inaendelea kufanyika na anarudi nafikiri tarehe 30. Yote ni katika kuendeleza kumaliza hayo maandalizi. Nataka watu wake kadhaa, ngoma ikijaa imejaa. Yeah.
Tumeona Nigeria ni nchi ambazo pia mara nyingi kuna baadhi ya wasanii wanashirikiana na ilikuwa ni ngumu kwa wasanii wote kwenda Nigeria. Diamond amewakilisha Jinako Billnass na mke wake pia Billnass Nandy amewakilisha, lakini pia kama MC na mwigizaji umewakilisha vizuri. Una wish pia kwenye shughuli hii ambayo inakuja ya Jux, labda pengine tungemwona Alikiba, tungemwona Harmonize kwenye shughuli zake, labda tunafahamu Jux ni mtu wa watu, marafiki zake hawa sometimes wanafanya kazi pamoja na nini. Ama ni ile mipaka labda ya kazi ndo bana, mimi kwenye harusi yako siwezi kuja.
Nafikiri kuja kwenye harusi pia inategemea nyinyi mna ukaribu kiasi gani. Sio kwamba kila mtu aje tu kwa sababu mimi nipo kwenye tasnia fulani, basi kila ambaye yupo kwenye tasnia aje. Na ndio maana pia nafikiri kutoka kuna mialiko ambayo amefanya na anawalika yule mtu ambaye anaona ni mtu wake. Umeona, au labda ambaye amemsupport kwa moja ama nyingine. Kwa hiyo itapendeza wale ambao wanashirikiana naye wakaonyesha support. Lakini pia bahati nzuri tayari ni kama Jux ametupa channel fulani hivi la kutoka kimataifa. Umeona? Maana soko la Nigeria karibu kila mtu analihitaji. Kwa hiyo nafikiri pia ni time pia na wao visibility yao ikapate kuwepo, waonekane. Unajua kwamba fulani alikuwepo na msanii nikitambua uwepo wa Harmonize. Kwa hiyo mimi nafikiri ni time nzuri ya wale ambao watapata nafasi ya kualikwa kumsupport, na tukiwa recognize ni time nzuri pia ku network na ambao wanakuja, sababu kuna rundo la Nigeria pia wanadondoka hapa. Tunaweza wasiopungua 100. Kwa taarifa ambayo ninayo. Kwa hiyo wanadondoka hapa na wengi ambao wameona ile vibe Kwa nazungumza nao anasema, "Ah, you see you in Tanzania, we see each other in Tanzania." So they are coming. Kwa hiyo nafikiri ni time nzuri ya kunetwork watu wa Bongo Movie, watu wa wasanii of course. Yeah. Ni opportunity. It's not about wedding pekee. Pia it's an opportunity. Yeah, afu hapa hapo kumalizia labda unajua zile sisi shughuli zetu tunashindwa sana kujali muda. Mara nyingi unakuta shughuli inaanza saa 5:30 usiku, watu wapo tokea saa 12. Ukiangalia hapo wenzetu tumeanza shughuli tokea saa 5 mchana. Umeona eh? Saa 5 mchana event hii inamalizika, saa 10 event hii inamalizika, after party inamalizika hivyo. Kwa hiyo tujitahidi pia kuacha zile habari za kuvimbiana, kusubiri nani kaingia na tuingie, tutakuwa tunajidhalilisha wenyewe kwa wageni wetu. Unajua eh? Wale jamaa wako on time, wako vizuri.
Okay. Sawa.
Alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.